Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Mbogo TV? Leo nakupa historia kubwa ya huyu dada anaitwa Sinyora. Sinyora ni dada mmoja ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana hapa Tanzania baada ya kuweza kujitokeza hadharani mbele ya waziri mkuu kuanza kujadili majadiliano katika mpango mzima wa TRA. Basi usiyoyajua kuhusu dada, huyu dada anamiliki duka kubwa la vipodozi hapa nchini Tanzania, hasa pale nchini Kariakoo. Anaweza kumiliki duka kubwa la vipodozi. Hasa ameonyesha mapenzi yake makubwa sana kwa msanii Mbosso Khan. Amejitokeza hadharani na kusema kwamba anamzimia Mbosso Khan katika swala zima la mapenzi na swala zima la muziki. E bwana, endelea kufuatilia channel hii na kusubscribe. Kusema kwamba anamzimia Mbosso Khan katika swala zima la mapenzi na swala zima la muziki. E bwana, endelea kufuatilia channel hii na kusubscribe kama hujafanya. Basi dada huyu ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo usiyoyajua kuhusu biashara yake, na pia ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusu familia yake na maisha yake kwa ujumla. Dada huyu amejielezea kwa dhati kabisa kwamba anamiliki duka, pia amejielezea kuwa ni alishawahi kuolewa na akaachika. Basi kuhusu swala zima la familia yake ameelezea pia uso wake unaonekana kwamba una mabaka mabaka usoni na ana madoa, kumbe anaumwa ugonjwa wa kisukari. Basi dada huyu amekuwa muwazi sana kuhusu afya yake pia na kuhusu maisha yake pia. Watu wameweza kumpenda kwa vile ujasiri wake na vile alivyokuwa ni mcheshi, na pia ameweza kuwa mshauri mkubwa wa wasanii, hasa pale alipomshauri Kajala aweze kutulia, aachane na mambo ya kudanga, akiwa na danga danga na kwa sio jambo vyema kabisa. Dada huyu ameweza kuelezea mambo mengi pia ameelezea kwamba ameweza kumshauri bwana Mbosso Khan, ameweza kumshauri Diamond Platnumz kuhusu masuala mazima ya muziki. Pia inaonekana ni mfuatiliaji mkubwa sana wa Mbosso Khan kuhusu masuala mzima ya muziki, yuko juu sana udada. Basi ndugu yangu, huyu dada ameweza kujizolea umaarufu. Basi dada huyu ameweka wazi kuhusu jinsi anavyompenda Mbosso Khan na amemwomba Mbosso Khan aweze kumnunulia redio kama hatojali, kwa sababu redio yake ilichukuliwa na watu wa mikopo wa vikoba. Basi nafikiri Mbosso Khan anaweza kulifanyia kazi swala hilo kwa sababu inaonekana udada ana mapenzi ya dhati kabisa na muziki. Pia amechukulia kwamba yeye ni mtu mashuhuri, pia vile watu wanavyompenda, watu wanavyomchukulia, ni anaonekana ni msichana na ni mama ambaye anajitambua na mjasiriamali kweli kweli, ni mama wa nguvu kabisa kama anavyoonekana. Pia kuhusu watu wanamjadili kuhusu kuangalia mwili wake jinsi ulivyo, udada ni mwili mkubwa, lakini ana mambo makubwa pia. Kweli wanawake wanaweza, wakiwezeshwa wanaweza, na kama hivyo wanawake wengi sana wamechukulia mfano na wanajichukulia mfano kwa huyu dada. Basi ni hayo tu kwa leo. Naomba ndugu yangu mpenzi wa mfuatiliaji wa chaneli hii, naomba usubscribe kama hujafanya hivyo, na pia ulike na kucomment, itakuwa poa sana. Basi dada huyu ameweka wazi kuhusu jinsi anavyompenda Mbosso Khan na amemwomba Mbosso Khan aweze kumnunulia redio kama hatojali, kwa sababu redio yake ilichukuliwa na watu wa mikopo wa vikoba. Basi nafikiri Mbosso Khan anaweza kulifanyia kazi swala hilo kwa sababu inaonekana udada ana mapenzi ya dhati kabisa na muziki. Pia amechukulia kwamba yeye ni mtu mashuhuri, pia vile watu wanavyompenda, watu wanavyomchukulia, ni anaonekana ni msichana na ni mama ambaye anajitambua na mjasiriamali kweli kweli, ni mama wa nguvu kabisa kama anavyoonekana. Pia kuhusu watu wanamjadili kuhusu kuangalia mwili wake jinsi ulivyo, udada ni mwili mkubwa, lakini ana mambo makubwa pia. Kweli wanawake wanaweza, wakiwezeshwa wanaweza, na kama hivyo wanawake wengi sana wamechukulia mfano na wanajichukulia mfano kwa huyu dada. Basi dada huyu ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo usiyoyajua kuhusu biashara yake, na pia ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusu Familia yake na maisha yake kwa ujumla. Dada huyu amejielezea kwa dhati kabisa kwamba anamiliki duka. Pia amejielezea kuwa ni alishawahi kuolewa na akaachika. Basi kuhusu swala zima la familia yake ameelezea pia uso wake unaonekana kwamba una mabaka mabaka usoni na ana madoa, kumbe anaumwa ugonjwa wa kisukari. Basi dada huyu amekuwa muwazi sana kuhusu afya yake pia na kuhusu maisha yake pia. Watu wameweza kumpenda kwa vile ujasiri wake na vile alivyokuwa ni mcheshi, na pia ameweza kuwa mshauri mkubwa wa wasanii, hasa pale alipomshauri Kajala aweze kutulia, aachane na mambo ya kudanga, akiwa na danga danga inakuwa sio jambo vyema kabisa. Dada huyu ameweza kuelezea mambo mengi pia ameelezea kwamba ameweza kumshauri Bwana Mbosso Khan, ameweza kumshauri Diamond Platnumz kuhusu masuala mazima ya muziki. Pia inaonekana ni mfuatiliaji mkubwa sana wa Mbosso Khan kuhusu masuala mzima ya muziki, yuko juu sana udada. Basi ndugu yangu huyu dada ameweza kujizolea umaarufu. Basi dada huyu ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo usiyoyajua kuhusu biashara yake, na pia ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusu familia yake na maisha yake kwa ujumla. Dada huyu amejielezea kwa dhati kabisa kwamba anamiliki duka. Pia amejielezea kuwa ni alishawahi kuolewa na akaachika. Basi kuhusu swala zima la familia yake ameelezea pia uso wake unaonekana kwamba una mabaka mabaka usoni na ana madoa, kumbe anaumwa ugonjwa wa kisukari. Basi dada huyu amekuwa muwazi sana kuhusu afya yake pia na kuhusu maisha yake pia. Watu wameweza kumpenda kwa vile ujasiri wake na vile alivyokuwa ni mcheshi, na pia ameweza kuwa mshauri mkubwa wa wasanii, hasa pale alipomshauri Kajala aweze kutulia, aachane na mambo ya kudanga, akiwa na danga danga inakuwa sio jambo vyema kabisa. Dada huyu ameweza kuelezea mambo mengi pia ameelezea kwamba ameweza kumshauri Bwana Mbosso Khan, ameweza kumshauri Diamond Platnumz kuhusu masuala mazima ya muziki. Pia inaonekana ni mfuatiliaji mkubwa sana wa Mbosso Khan kuhusu masuala mzima ya muziki, yuko juu sana udada. Basi ndugu yangu huyu dada ameweza kujizolea umaarufu. Basi dada huyu ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo usiyoyajua kuhusu biashara yake, na pia ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusu familia yake na maisha yake kwa ujumla. Dada huyu amejielezea kwa dhati kabisa kwamba anamiliki duka. Pia amejielezea kuwa ni alishawahi kuolewa na akaachika. Basi kuhusu swala zima la familia yake ameelezea pia uso wake unaonekana kwamba una mabaka mabaka usoni na ana madoa, kumbe anaumwa ugonjwa wa kisukari. Basi dada huyu amekuwa muwazi sana kuhusu afya yake pia na kuhusu maisha.